Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Katika PM Sports News hii leo, ubora wa Simba katika ligi za Afrika utamleta rais wa FIFA Gianni Infantino Tanzania. Lionel Messi afunga goli la 9 katika mechi 6 za kombe la ligi huko Marekani. Na Uingereza tinga kwa mara ya kwanza fainali ya kombe la dunia la wanawake nchini Australia. Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PM Sports News, mahabari mengi ya kimichezo ambayo nakuwa nakuletea ikifika muda huu kwa kila siku za Jumatatu mpaka siku ya Jumamosi. Mimi naitwa Jumaidi, twenzetu uwanjani, na taarifa yetu ya kwanza ni kwamba mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba Salim Muhene maarufu kama Try Again amehudhuria kozi ya FIFA ya diploma katika mambo ya uongozi bora, ambapo hiyo inatolewa na shirikisho la soka duniani FIFA, inafanyika huko katika mji wa Sydney nchini Australia. Try Again amepata nafasi ya kukutana na kuzungumza na rais wa shirikisho la kabumbu duniani FIFA Gianni Infantino kuhusu michuano ya Afrika Super League ambayo Simba itashiriki pamoja na maendeleo ya soka la Tanzania. Try Again amesema Rais Infantino amepongeza hatua kubwa ya maendeleo ya mpira wa miguu barani Afrika na huku akipongeza pia Tanzania kwa jinsi ambavyo soka lake linazidi kuimarika na kupanda siku hadi siku, ambapo pia amefurahishwa na ubora wa klabu ya Simba, lakini pia kusahau vilabu vingine pamoja na shirikisho la kabumbu Tanzania TFF ikiwa na usimamizi mzuri. Hapa nikimnukuu Try Again amesema, nimefurahi kukutana na rais wa FIFA Infantino pamoja na mkurugenzi wa maendeleo ya mpira wa miguu Ornella Desire Belia kujadili kuhusu Super League. Majadiliano yamekuwa mazuri na jambo jema. Rais Infantino ananielewa vizuri na anaielewa vizuri Tanzania na ameahidi atakuwepo katika uzinduzi wa Super League ambao utafanyika Tanzania na Simba wakiwa wenyeji wa michuano hiyo mikubwa, ambapo kuna vilabu kama kina Al Ahly wakishiriki, Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ni moja ya timu kubwa ambazo zitakuja kushiriki, timu 8. Rais wa FIFA ndani ya nyumba. Huo ndio ubora wa Simba ambao nimeuzungumzia hapo awali. Tena katika taarifa nyingine ambapo ndani ya shirikisho la kabumbu Tanzania tunaambiwa kwamba shirikisho la soka la kimataifa la mpira wa miguu duniani FIFA limeiondolea klabu ya Kitayosce FC adhabu ya kufungiwa kusajili wachezaji. Uamuzi huo umefanywa na FIFA baada ya klabu hiyo ya ligi kuu ya NBC leo kumlipa madai yake mchezaji Rahim Osumanu. Awali mchezaji huyo raia wa Ghana alishtaki FIFA klabu hiyo kwa kumvunjia mkataba kinyume cha taratibu, ambapo Kitayosce FC awali ilipewa siku 45 iwe imemlipa mchezaji huyo, lakini ikakiuka. Kwa hatua hiyo, shirikisho la soka nchini Tanzania TFF nalo limeiondolea Kitayosce FC adhabu ya kufungiwa kuweza kusajili. Twende zetu kimataifa moja kwa moja katika kombe la dunia la wanawake ambapo Uingereza ilitinga fainali ya kombe la dunia la wanawake kwa mara ya kwanza ilipoiharibu ama sherehe ya waandaaji wenza michuano hiyo timu ya taifa ya Australia katika jioni nzuri kabisa huku kule katika mji wa bahari, mji wa Sydney, wakiwanyamazisha umati ulioduaa katika uwanja huo wa taifa wa Australia kwa ushindi wao bao 3-1. Timu ya taifa ya wanawake ama the Lioness imekuwa timu ya kwanza ya kandanda ya Uingereza tangu mwaka 1966 ya timu ya taifa ya wanaume kushinda kombe la dunia na kuweza kufika fainali katika hatua kubwa ya kidunia. England sasa wanakwenda kukutana na Spain iliyoiondosha Sweden katika fainali ya Jumapili Agosti 20 katika dimba la Stadium Australia. Taarifa nyingine, Lionel Messi alipuuzia mbali hofu ya jeraha na kufunga bao lake la 9 katika mechi 6 wakati Inter Miami ikichapa timu ya Philadelphia Union na kutinga fainali ya kombe la ligi kule nchini Marekani. Mshindi huyo wa kombe la dunia kutoka Argentina alifungia Miami bao la pili katika ushindi wa bao 4-1 siku moja baada ya kuvunjika kifundo cha mguu katika mazoezi. Miami sasa itacheza na Nashville SC katika fainali usiku wa kuamkia Jumapili hii. Uhamisho wa Harry Maguire kwenda West Ham umebatilika huku beki huyo akidhamiria kusalia katika klabu ya Manchester United ili kupigania nafasi yake katika kikosi cha kwanza cha mashetani hao wekundu. Beki huyo wa Uingereza mwenye umri wa miaka 30 alionekana kuwa tayari kujiunga na The Hammers ama wagonga nyundo wa London baada ya ada ya pauni milioni 30 kufikiwa ama kuafikiwa na vilabu vyote hivyo. Maguire alitatizika kupata nafasi katika kikosi cha kwanza msimu uliopita na alinyang'anywa unahodha msimu huu. Hata hivyo, United wameshikilia kuwa wataheshimu matakwa yake na hawakutaka kumsukuma ili kuweza kuondoka kuelekea kule katika klabu ya West Ham, na wamemwahidi kwamba akipigania namba kocha Erik ten Hag anaweza akampa nafasi ndani ya kikosi hicho cha mashetani. Na tuhitimishe katika taarifa ya mchezo wa cricket ambapo Ben Stokes atakuwa sehemu ya kikosi cha Uingereza kitakachoshiriki kombe la dunia la mchezo wa cricket baada ya kutengua uamuzi wake wa kustaafu na kuweza kucheza katika mashindano ya kimataifa ya cricket ya One Day maarufu kama ODI, ambapo Stokes amejumuisha katika kikosi cha wachezaji 15 katika kitakachocheza mechi dhidi ya New Zealand ambao pia itacheza katika kombe la dunia. England itatetea taji hilo katika mechi ambazo zitafanyika Oktoba na Novemba nchini India baada ya kulitwaa katika ardhi ya nyumbani miaka 4 iliyopita katika mchezo huo wa cricket, ambapo mashindano ya OD yanahusisha masaa kama 9 hivi. Mnapiga zile, kuna zile bats, kuna zile wickets ambapo mpaka zikusanyike zipatikane pointi 50. Ndio michuano hiyo ya OD ama one day ya cricket ambayo itafanyika kule nchini India, na Stokes akirejea katika kikosi cha timu ya Uingereza mchezo wa cricket. Mtazamaji wa PMTV katika PM Sports News, twende tutazame video yetu ya hii leo. Hivi mnamuelewaga Mbappe? Mbappe simuelewi, ni mtu fulani hivi, yani kama vile anachekesha, na hasa anapokuwa katika mazoezi, hata ndani ya mechi ama wakati anatoka kuingia uwanjani, kuna kitu lazima atafanya. Hapa nafikiri mazoezini akiwa na PSG. Hebu angalia hicho kifanya. Hii hapa alikuwa anataka kula si ni lambalamba, si ni nini, si ni ukwaju, nini ambacho kimemshtua. Hebu muangalie. Ya, akastuka kabisa mpaka kocha yake pembeni akacheka, lakini kuna kitu alikuwa anakilamba. Mimi nafikiri ni ukwaju. Ukwaju Faransa upo. Tajoko huko bwana ambao mnaenda. Pia unaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii TikTok, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la PMTV TZ. Lakini pia kama unatembelea katika channel yetu kwa mara ya kwanza, kama ndio unatutazama hapa, unanitazama mimi katika PM Sports News mara yako ya kwanza na bado huja subscribe, basi usitoke bila ya kusubscribe ili uwe wa kwanza wewe kuweza kupata video zetu mbalimbali ambazo tunakuwa tunazipandisha kila time, kila wakati. Na mimi napatikana Instagram kama Juma Idi Bangila. Nikutakie time njema. Thank you.